Hello and welcome to BIN KTV Online. If you are new here, please subscribe to BIN KTV Online and hit that bell to get all notification from here on BIN KTV Online. Today video or today we're gonna talk a little bit about advice. Leo tunaongelea kuhusiana na advice. Kama wewe ni turu yako ya kwanza kufika hapa kwenye channel yetu ya BIN KTV Online, ni kuombe tu subscribe na kufinya kile kikengele ili kupata taarifa zetu zote. Leo tunaongelea kwa advice, na advice ni ushauri tu kwa ndugu zangu, rafiki zangu, kaka zangu, dada zangu. Leo tutazungumzia mambo mawili ama matatu kuhusiana na freedom and opportunity. Tunazungumzia uhuru na fursa. Hasa nitabezi sana kwa watu tofauti tofauti, kwa watoto wakubwa wote nitabezi nao. Tunaanza kwa young woman and young man, kwa wale wote ambao ni wasichana wadogo na wavulana wadogo ambao wana nafasi ya kwenda shuleni na wana uhuru wa kufanya chochote kile hapa Marekani. Kwa hiyo basi ni kuombe wewe ambaye unanitazama unipe sikio lako ili upate kuchukua jambo hapa. Watu wengi tumefika Marekani ama vijana wengi wamefika Marekani ambao wana umri mdogo wa kwenda shuleni. Umeenda shuleni ama ulienda shuleni ukamaliza high school, lakini hukwenda college, na hukwenda college hata hivyo hupendi kufanya kazi, kwa uko nyumbani tu, na nyumbani hapo unafanya vitu ambavyo havistahili. Kwa hiyo unatakiwa kujua kwamba ukiwa uko shuleni unatengeneza kuwa na nafasi nzuri sana ya kufanya vizuri katika nchi ya Marekani. Kwa hiyo tusikilize advice hii kutoka kwa Barack Obama. Just listen for a little bit about this big advice from our former president Barack Obama. Great advice from our former president Barack Obama, and I love this advice.
My family when I was 2 years old. And I was raised by a single mom who had to work and who struggled at times to pay the bills and wasn't always able to give us the things that other kids had. There were times when I missed having a father in my life. There were times when I was lonely and I felt like I didn't fit in. So I wasn't always as focused as I should have been on school. And I did some things that I'm not proud of. And I got in more trouble than I should have. And my life could have easily taken a turn for the worse. But I was lucky. I got a lot of second chances, and I had the opportunity to go to college and law school and follow my dreams. My wife, our First Lady, Michelle Obama, she has a similar story. Neither of her parents had gone to college, and they didn't have a lot of money. But they worked hard, and she worked hard so that she could go to the best schools in this country. Some of you might not have those advantages. Maybe you don't have adults in your life who give you the support that you need. Maybe someone in your family has lost their job and there's not enough money to go around. Maybe you live in a neighborhood where you don't feel safe or have friends who are pressuring you to do things you know aren't right. Where you are right now doesn't have to determine where you'll end up. No one's written your destiny for you, because here in America, you write your own destiny. You make your own future. That's why today I'm calling on each of you to set your own goals for your education and do everything you can to meet them. But whatever you resolve to do, I want you to commit to it. I want you to really work at it. I know that sometimes you get that sense from TV that you can be rich and successful without any hard work.
That your ticket to success is through rapping or basketball or being a reality TV star. Chances are you're not going to be any of those things. The truth is, being successful is hard. You won't love every subject that you study. You won't click with every teacher that you have. Not every homework assignment will seem completely relevant to your life right at this minute. And you won't necessarily succeed at everything the first time you try.
Hiyo ndo ilikuwa ni advice kwa wanafunzi. Former President Barack Obama alikuwa na advice kwa wote ambao wanaenda shuleni kwamba kile ambacho unakifanya shuleni ni kitu ambacho kitakuletea manufaa baadaye. Kwa hiyo Barack Obama ni mtoto ambaye alizaliwa, alikuwa na miaka 2 baba yake akafariki. Kwa hiyo alilelewa na mama asiyekuwa na mume. Kwa hivyo mama yake alifanya kazi kwa kuweza kulipa bili ya nyumba, na yeye Obama pia alifanya kazi ili matarajio yake aweze kutimiza ndoto zake na goals ambazo alikuwa anazitarajia kuzitimiza, yani malengo yake. Mama yake alifanya kazi kwa bidii kwa kutarajia mtoto wake aweze kusoma kwenye shule nzuri ya hapa Marekani, kwa sababu yeye alisomea mambo ya siasa, kwa hivyo aliweza kufanya vizuri kabisa. Na pia alikutana na First Lady Michelle Obama ambaye naye alikuwa na situation kama ya kwake, ya ambaye analelewa na single mother kama yeye. Kwa hiyo pia wazazi wake walijitahidi, mzazi wake alijitahidi kumuona Michelle Obama akienda kwenye best school here in America. Kwa hiyo alitaka kushauri kwa vijana wote ambao wako shuleni, fanyeni vizuri kwa kutarajia matarajio yenu mazuri baadaye, ili msiweze kulalamika baadaye, kwa maana kila mtu anachora njia yake binafsi. Kuna ambao walipata maisha mazuri kwa kupitia njia rahisi, ndo pale akatoa mfano kwa wale ambao wanacheza mchezo wa kikapu ama mpira wa mikono, basketball. Akatoa mfano kwa wale ambao wako kwenye TV shows na TV za kawaida, watangazaji wale wana make easy way kwa ku make money. Kwa hiyo akatuambia tena, akatushauria, na kuna wengine hawawezi kupata bahati kama hizo. Kwa hiyo unatakiwa wewe mwenyewe uchore your own direction. So hicho ndo kitu ambacho tunatakiwa tukifanye vijana, na kama haupendi kwenda shule, fanya kazi, uanze kujipanga, kwa maana miaka I believe my own opinion, I believe you start make your better life when you are 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26 to 27, 28. When you are 30, you can start think I'm coming, I mean, you are tired now. So kwa hiyo unaanza kuchoka kwenye miaka hiyo, kwa unaanza kufanya vizuri kwenye miaka hii. Jitahidi, fanye kazi, weka pesa yako, fanya miradi yako, fanya kitu ambacho unajisikia unaweza kwa kutimiza goals zako, yani your goals, yani malengo yako. Fanya hivyo tu, utaweza kufanikiwa. Na pia nataka kugusia kwa wazazi wetu. Wazazi wetu tunaofanyia vijana au watoto wetu vibaya sana. Kuna watoto wamefika hapa wana umri mdogo, mkaanza kuwafanyia taksi, yaani mnafanya taksi, mnafanya kazi, mnawaongeza kwenye taksi zenu, Mnapata pesa nyingi, lakini amchukui zile baadhi ya pesa kuwachungia kwenye akaunti zao, ili watakapomaliza, watakapohitimu kwenye shule la secondary waende college, zile pesa ziwasaidie. Lakini mnapochukua zile pesa mnafanya kazi zingine ambazo mnajua nyie wenyewe. Kwa hiyo hizo pesa zinaweza kuwasaidia kwamba watoto wenu wakaenda shule, ama ukapata mshahara wako kidogo ukawatilia kwenye akaunti yao, kwa sababu watakapokuwa kwenye miaka 18 ndo mtu ana graduate high school, amekuwa tayari ana pesa yake ambayo itampeleka college. Lakini baadaye mnakuwa mnalaumu watoto wenu kwamba hawapendi kusoma, kwenda college nini na nini. Utaenda kwa mkopo mtoto? Mtoto naye afurahii kwenda kwa mkopo kwenye shule, anafurahia mama, mzazi anatoa pesa mfukoni mwake. Usimpe tabu mtoto tena. Why uja apply financial aid? Why uja apply to get a scholarship? Yani uja apply kupata ile scholarship. And scholarship inategemeana how grade you make when you was in school. Ulipata na alama ngapi? Kuna grade ambazo zinatakiwa upate kwenye cheti chako cha nini, cha diploma. Kama kuweka hizo aweze akapata high nini, aweze akapata scholarship. Kwa hiyo scholarship pia unaweza ukaapply ukakosa kuipata scholarship. Kwa hiyo wazazi wetu tujiandae kwa kuwapeleka watoto kwenye shule ambazo zinaweza kuwakizi na kuweza kutimiza malengo yao. Sio kwamba mtoto amekataa kwenda shule eti kwamba huyu mtoto hapendi kusoma. Pia mzazi ulijiandaaje ili kumfurahisha mtoto wako atakapomaliza high school diploma? So hiyo tu ndo nitaka nishauri ndugu zangu. You need to make your money, yeah, your money, because later on your kids, they can go to the good college, go to school to reach their goals and to reach their dream. So this is only for the parents. Make sure unaanza kuweka kidogo kidogo kwa sababu ya watoto wako, ili baadaye watakapokuja kumaliza high school wakuwe tayari wamekuwa na pesa kadhaa ambayo itawasukuma kumaliza college, ama kwa mwaka mmoja wanaweza wakaenda kwa mwaka mmoja kupitia pesa ya wewe mzazi. Pia atakapoanza kazi yake, kwa maana miaka 18 anaweza kuwa pia anaanza kufanya kazi na kwenda shuleni. Kwa hiyo anaweza pia akaanza kujilipia peke yake. Tusitegemee mikopo all the time. Thank you so much for listening and subscribe kwa kupata taarifa nyingi kupitia BIN KTV Online, and have a good day.